Kati kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Abdelhak Benchikha kikiendelea kujifua mazoezini visiwani Zanzibar kujiandaa na mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa wa kandanda barani Afrika dhidi ya Al Ahly ya Misri. Wapinzani wao hao wamezidi kupata majanga baada ya nyota wao muhimu Imamu Ashur kupata majeraha. Simba inatarajiwa kuikaribisha Al Ahly katika mechi ya mkondo wa kwanza itakayopigwa Ijumaa ijayo Machi 29 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kisha kurudiana wiki moja baadaye jijini Cairo nchini Misri. Hata hivyo, siku chache kabla ya timu hizo kukutana uso kwa uso, kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti zinaeleza kuwa taarifa njema kwa Simba ni kwamba Al Ahly imeongeza idadi ya mastaa katika chumba cha majeruhi baada ya Ashur kuumia akiwa ni majeruhi watano wa kikosi hicho kinachoshikilia taji hilo barani Afrika. Ashur amepata majeraha Ijumaa iliyopita dakika 24 tu wakati akilitumikia taifa lake la Misri lililokuwa likiumana na New Zealand katika mchezo uliopigwa kwenye uwanja wa kimataifa wa Cairo, Misri, na wenyeji kushinda kwa bao 1-0. Taarifa ya vipimo vya awali zinasema Ashur ameonekana kuteguka bega na sasa inasubiriwa taarifa itakayotaja muda ambao atakuwa nje, zikiwa zimesalia siku 6 tu kabla ya klabu ya Ahly anayoichezea kukutana na Simba mnamo Machi 29 jijini Dar es Salaam. Ashuri anaifanya Ahly sasa kufikisha majeruhi watano katika kambi yao akiungana na kipa namba 1 na nahodha Mohamed El Shanawi, viungo Aliou Dieng, Hussein El Shahati na beki wa kati Yasir Ibrahim. Majeruhi hao wataongeza presha kambi ya Ahly wakati wakijiandaa kukutana na Simba kwenye mchezo wa kwanza wa robo fainali hiyo, huku kwa wekundu hao wa Msimbazi ikiwa ni habari njema. Ahly mapema imeonyesha kuwa na presha mchezo huo wa Simba, ikijua kwamba kwenye mechi 6 ilizokutana na wekundu hao wa Msimbazi haijawahi kushinda kwa Mkapa, kwani ilitoka sare ya 2-2 katika mechi ya robo fainali ya michuano mipya ya kafu ya African Football League AFL, huku mara mbili ikipasuka 1-0 hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa wa kandanda barani Afrika, japo Simba nayo haijawahi kushinda ugenini dhidi ya timu hiyo. Rekodi zinaonyesha ilipigwa mabao 5-0 na Al Ahly msimu wa mwaka 2018-2019, kisha ikapigwa 1-0 msimu wa mwaka 2020 na 2021, na ziliporudiana katika AFL mwishoni mwa mwaka jana ililazimisha sare ya 1-1 na Wamisri walisonga mbele kwa fainali ya bao la ugenini, kwani matokeo ya jumla ilikuwa sare ya mabao 3-3. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.